Tu kwamba Joash Onyango mpaka sasa hivi haja train, alikuwa anafanya nini? Na hapa ndio kazini kwake, alisusa.
Kwa sababu huyu mstaafu
Susa. Sasa mstaafu kaenda, labda atakuwa na raha, na mimi nimewatabiria watu. Nataka nikae nitulie niuangalie mpira wa KMC na Simba. Na hisi wachezaji wa Simba leo watacheza kwa juhudi sana wakiwa wanasherehekea kuondoka kwa mstaafu. Na hisi itakuwa hivyo. Hebu ngoja tuone kwanza, lakini kwa sababu nahisi watakuwa na furaha. Unajua watu wenye furaha kama kuna kitu kio kimewakaa rohoni hivi. Kwa hiyo leo nahisi wachezaji leo watajituma sana. Na mimi nakwambia yule mzungu akikaa kwa Matola akampa nafasi, mzungu atafunga.
mzungu atafunga.
Atafunga kabisa. Mimi bado na imani kwa sababu ninavyomuona, namuona jamaa kama striker.
Unamwona Lewandowski huyu hapa.
Mbona huyu jamaa Lewandowski habari nyingine bwana.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema timu yao haina striker. Wewe unasema tumpe nafasi mzungu. Lakini Simba wanaona kabisa kwenye mashindano ya kimataifa atapata sana tabu.
Striker wapo, sema hawana striker ule ambao wanamtaka wao. Umeshaelewa? Lakini striker wa kusukuma mpaka dirisha dogo wanao. Kiombo bado mimi namwamini, Boko bado ana nafasi ya kufanya vizuri, lakini mzungu mimi na matumaini naye. Kwa hiyo Simba sasa hivi wanatakiwa tena Moses Phiri anza kacheza kama second striker, wakamweka mzungu mbele, au akacheza second striker yeye wakamweka Kiombo juu pale. Bado kabisa nafasi wanayo. Hawajaona wachezaji wao wanacheza, lakini wasiwasi umekuwa ni mwingi sana, umepitiliza. Na wasiwasi wanapewa kutokana na hizi mechi za kirafiki. Kwa sababu mstaafu kaondoka, timu anao Matola. Hebu waone wa mastriker wao, lakini mimi mtu kama Kiombo namuona yuko vizuri kabisa. Ehe, kabisa mimi naamini Kiombo atafanya kitu. Na anaweza asifunge kama alivyokuwa anafanya Mugalu, lakini purukushani zake nyingi zikawasaidia Fili, Sako, Chama, wakafunga, inawezekana kabisa. Wawavumilie wachezaji wao. Unajua wakati mwingine ni vizuri ulichonacho mkononi ndio cha kwako. Wakiunge mkono walichonacho, alafu baada ya mzunguko mpaka Januari wataangalia nini cha kufanya.
Saleh Jembe, wewe ni mwandamizi kwenye wewe ni galacha kwenye hii tasnia ama kiwanda cha michezo. Jumamosi siku mbili tu, siku ya tatu Simba atakuwa ugenini, ana mchezo na Nyasa Big Bullets. Tunaelewa michezo ya Sudani ilitokea mechi mbili na Asante Kotoko kashinda, mchezo mwingine na Al Hilal Omdurman akapoteza. Ndio hiyo ulikuwa unazungumza mstaafu. Hawana kocha mkuu, lakini kwa Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi.
Yupo Matola.
Hadi wale wasaidizi wa Ozora unajua wote wamepigwa panga.
Sasa wale walikuwa wanafanya nini?
Sawa, tunakwenda kimataifa na alama ya kimataifa hamna siri. Alama ya kimataifa kwenye ngazi ya klabu nchi ni Simba Sports Club.
Na nashukuru kwanza umewaambia ukweli hiyo kwamba Simba ndio alama ya kimataifa. Matola alikuwa mchezaji wa Simba, alikuwa mchezaji wa kimataifa kwa maana alicheza Super Sport ya Afrika Kusini na kocha wake alikuwa ni Pitso Mosimane, sababu ndio aliyemteua, aliyemtaka, aliyemsajili. Mimi ninaamini anaweza. Nyasa Big Bullets sio timu ya kuidharau, ni timu imara. Unajua wachezaji wa Malawi ni watu ambao wanacheza kwa nguvu, kwa kujituma, hata kama watakuwa hawajui sana mpira, lakini Malawi sio timu za kuzidharau. Simba mimi naamini wana uzoefu mkubwa kuliko hizo timu za Malawi. Matola yuko pale, hafanyi kazi peke yake, anasaidiwa na watu wa kamati ya, kwa maana kamati ya mashindano, anasaidiwa na watu wa kamati ya usajili. Atafanya vizuri kabisa, mimi naamini atafanya vizuri na hakuna sababu ya kutofanya vizuri, kwa sababu wachezaji wote amezoeana nao na wachezaji wote amekuwa nao, na bahati nzuri ndani ya sijui miezi minne makocha wamefukuzwa wawili, amebaki kuwa kocha.
Suleiman Matola.
Kwa hiyo naamini wataendelea kumwamini na watafanya vizuri. Kazi kwake.
Kuna swala la nchi Sele namaliza kabisa.
La mwisho.
La swala la hiyo sababu ni la nchi. Tumeona waziri wa michezo tunamweka hapo mzee wetu Mchengerwa, kaka mkubwa kabisa. Imetoka taarifa kutoka wizarani kwamba BMT, wizara, TFF wakae pamoja siku 14 watoe mrejesho wa ripoti ni nini ambacho kinaisumbua timu yetu ya taifa. Akitolea mfano, mbona timu za wanawake zimekuwa zikifanya vizuri, timu za walemavu zinafanya vizuri na timu nyinginezo za kwenye ambazo zinabeba bendera ya nchi. Tulizungumza wachezaji 12 wakatoa malalamiko yako. Siku 14 waziri anataka kupewa ripoti kamili ili ajue namna gani kama nchi timu yetu ya taifa inafanya vizuri.
Kwanza muda mwingi sana tukoi kubahatika kuwa na waziri kama Mchengerwa kwenye michezo. Ndio maana unakumbuka kipindi kile Mchengerwa alivyosema kwamba TFF simamieni nidhamu. Watu wakasema oh, nimesemwa mimi, lakini yeye alikuwa anazungumza kipindi kile, lakini yeye ana react kutokana na jambo anavyoliona.
Kuna maana amesema Manara kipindi kile.
Kwa maana yake unaona anafuatilia michezo, kaona timu ya taifa haifanyi vizuri, lakini umesahau amesema hata timu swala la Mwakinyo kwamba limeisha kwa Waingereza wamesema bizarre finishing, limeisha kama linaonyesha lina chupli chupli fulani hivi. Kwa hiyo ametaka lifuatiliwe na mwisho amesema watoe ripoti, ile ripoti ili waangalie nini cha kufanya. Kwa maana yake BMT, wizara na TFF. Kwa hiyo wakikaa pale watazungumza, wataona tatizo, watalifanyia kazi. Hii kwanza nikuonyeshe kwamba nikukumbushe, serikali sasa hivi karibu sana na michezo tofauti na zamani, lakini wamepata waziri ambaye ni mwanamichezo, anashughulikia michezo na ni anaposema swala la nidhamu, basi maana yake anajua kuna nidhamu, kuna tatizo.
Amesema ameona timu ya taifa kuna tatizo. Sote tunaona tunajadili tatizo. Kwa Mwakinyo amesema kuna tatizo, wote tuliona kuna tatizo. Kwa hiyo maana yake kuna kitu anakifuatilia. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kuendelea kuungana na serikali kusimamia haya mambo yaendelee kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi nasema navutiwa sana. Kwanza naona michezo sasa hivi iko in a safe hand kwa sababu mtu kama Mchengerwa kila kitu anafuatilia na akiona kuna matatizo anaangalia namna ya kufanya yashughulikiwe. Hawa wakikaa pamoja watampelekea ripoti ambayo serikali itaangalia iwasaidie wapi, kwa sababu serikali haiingilii michezo, lakini inasaidia michezo, itaangalia iwasaidie wapi, asaidiwe huyo Mwakinyo wapi, isaidiwe timu ya taifa wapi. Lakini kabla hata hawajampa ripoti mimi nimwambie, wakati inawezekana wasimpeleke.
Safi sana. Hebu mpe sababu sisi tunakwama wapi?
Mheshimiwa Mchengerwa, hawa wachezaji 12 wa kigeni, tatizo lenyewe moja, tatizo kubwa kweli kweli linalotusumbua. Klabu hazitaki kukubali, lakini wachezaji wanapozidi kuwa wengi, timu zetu hizi kubwa zinashiriki michuano ya kimataifa, wachezaji wetu wengi wakiwa wamekaa benchi au jukwaani. Hawa wachezaji wa benchi ndio wanaitwa kwenda kuchezea timu ya taifa. Wanasema timu yetu ya taifa itafanya vizuri. Angalia wachezaji waliofungwa na Uganda, 70% ya wachezaji waliofungwa na Uganda wote wanatokea benchi kwenye timu zao huko, ndio walikuwa wameenda kuichezea timu yetu ya taifa. Timu ya Chani haiwezi kufanya vizuri, labda tutarejea wachezaji wale wanaotoka nje kwenye timu ya AFCON tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo wakikuletea ripoti ili kipungua, wakumbushe mimi nimekuambia. Asante mheshimiwa.
Lingine lipi ambalo tukwamisha kama nchi kwenye michezo?
Lingine ni
Sasa timu ya taifa ya mpira.
timu ya taifa ya mpira ni hilo, lakini siku hizi Usimba na Uyanga kidogo umepungua. Kidogo watu wanaenda wanaungana ikifika pale, lakini bado ipo, lakini kuna hawa wanaosema sema, sio wengine wasemaji, wengine sio wanaharakati, wengine sio wahamasishaji, wamekuwa na wenyewe wanatutengenezea chuki sana. Sasa hawa wanafanya watu wanachukia, wanakuwa na vitu vingine wanatengenezea na uadui, lakini Simba na Yanga sisi sio maadui. Kwa hiyo hata hii ni sehemu pia ya kutofanya vizuri kwa sisi, kwa sababu unajua ili kufanya vizuri pia mnahitaji kuungana. Mmoja anapopoteza basi mwingine aseme bana, mimi nimepoteza bahati mbaya na mimi nitashinda kila siku. Lakini kila siku wanasema tu nani mbaya, TFF wabaya, nani ameniambia sijui eti baada ya Mama Samia ni yeye, vitu rubbish vinazungumzwa. Watu mwashughulikie. Asante sana.
Asante.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi: Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.